Ndugu zangu wa Tanzania, jana ndugu yetu Humphrey Polepole amezungumza mambo mazito na magumu sana ambayo ni wachache sana ambao wanaweza kuyajaribu kuyazungumza haya. Hata wanasiasa wengi wa upinzani wanayazungumza mambo, lakini wanazungumza mambo kwa umbali sana. Polepole akafunguka mambo mengi. Amezungumzia kundi linaloitwa wanamtandao ambalo akajaribu kuelezea historia yake, jinsi gani wanamtandao wanavyofanya kazi, jinsi gani wanavyo manipulate serikali, jinsi gani wanavyohujumu nchi. Mimi nikatafakari kwa kina sana, nikajaribu kupitia taarifa ambazo na mimi kwa namna moja au nyingine ninazo, na baadhi ya mikataba ambayo naweza kukiri kwamba kuna baadhi ya mikataba ambayo mimi nimejaribu nimeiona, nimeona baadhi ya mikataba ambayo kwa kweli ni mikataba ya kinyonyaji, ni ya hatari zaidi. Nawapa mfano tu mzuri. Hivi mnakumbuka kule Ruvuma kwenye makaa ya mawe? Makaa ya mawe, unajua nani wanaomiliki yale makaa ya mawe? Yaani mikataba ile, nani anayemiliki yale makaa ya mawe? Yale makaa ya mawe yale, nani anayemiliki? Kuna malori na malori. Mimi nimefika kule, nimefika nanili kule wapi kule wanapaita Rwanda, wanachimba makaa ya mawe. Nimefika kule Mbinga, wanachimba makaa ya mawe. Kwa hiyo kule kuna utajiri mkubwa, lakini cha ajabu lori lile lori la makaa ya mawe, unajua linalipishwa shilingi ngapi? Ushuru wa lori lile shilingi 30,000. Lori lile la makaa ya mawe linalipishwa shilingi 30,000 ushuru kule halmashauri. Ila mahindi yale kwenye lori lile mahindi yanalipa ushuru wa shilingi laki ngapi? 300,000 kwa tani 30. Sijajua kama mnanielewa Tanzania. Lori lile linalobeba tani 30 linalipa shilingi 30,000. Yale mahindi tani 30 yanalipa shilingi 300,000 na kitu. Unaweza ukaona sasa, kumbe kwa sababu haya makaa ya mawe, kwa sababu wanaochimba makaa ya mawe wenye mradi huu wa makaa ya mawe, wanaouza makaa ya mawe ni watu fulani ambao wako kwenye mtandao, ni watu wa mtandao, watu wa mtandao wale wale, kwa sababu ni biashara yao. Kwa hiyo ushuru unakuwa ni mdogo, tozo zinakuwa ni ndogo, lakini kwa sababu mahindi, kwa sababu sio biashara yao, mahindi yako juu. Mnaweza mkaona jinsi taifa linavyonyonywa. Nchi inapigwa hii asubuhi, mchana, jioni, kusini mashariki na mashariki na magharibi, inapigwa vibaya sana, juu chini, inapigwa, inabagazwa. Tulishuhudia juzi kati hapa sakata la sukari, mnakumbuka? Unafikiri sakata la sukari, nani aliyekuwa nyuma ya sakata la sukari? Ni hawa hawa watu wa mtandao. Wakanunua baadaye, sasa yakanunuliwa mapikipiki ya nchi nzima, yakanunuliwa mabaskeli nchi nzima. Unajua nani aliyeko nyuma ya huu mpango wa ununuzi wa mapikipiki haya? Zaidi ya shilingi bilioni 400 zimetumika, kwa sababu pikipiki nchi nzima kuna vijiji 12,000 na vitongoji 64,000. Unaongelea 72,000, almost karibia milioni 100,000. Ukinunua kwa shilingi la elfu laki milioni tatu tatu tu, tayari zile pikipiki zitakuwa zinagharimu zaidi ya shilingi bilioni karibia 400. Sijajua kama mnanielewa Watanzania. Bilioni 400 zitakuwa zaidi ya shilingi bilioni 400. Sijajua kama Watanzania mnaelewa. Lakini je, Walionunua wamenunua kwa bei hiyo elfu ngapi? Laki milioni 3. Unaweza ukajikuta quotation hata milioni 6. Kwa hiyo ndio maana kwamba zimepigwa zile pesa, na inawezekana haya mapesa sasa ndio yanayotumika kwa ajili ya kugawagawa tu. Kila mtu anaye nani anagawiwa. Kwa hiyo Polepole mimi namuunga mkono, anafanya kazi nzuri sana ya kuwaelimisha Watanzania, lakini Watanzania mnatakiwa kitu kikuu, silaha kubwa ambayo tutakuwa nayo, tunatakiwa kuwa nayo ni umoja watu wetu wote. Ndio silaha kubwa ambayo itatusaidia kung'oa mizizi, kung'oa matawi, kung'oa mizizi ya mafisadi na mabaradhuli wa nchi hii. Itakuwa ni jambo la heshima mno, itakuwa ni jambo la heshima mno. Mungu atawabariki sana. Lakini kwa kuendelea kunyamaza, uwe na hakika kwamba temu ijayo tutakuwa na hali ngumu zaidi wa Tanzania. Ninawasihi wa Tanzania kokote kule nchi nzima, ndani na nchi ya nchi, tuunganishe nguvu zetu, tuwakabili hawa, kwa sababu ni mtandao umepenya kila pahala, na ukisema kama hivi wanaweza kukutafuta wakuue wakumalize, kwa sababu unajaribu kunanilii nanili zao, kutibua dili zao. Mungu awabariki sana.